Mtazamaji, mji wa Malindi unaofahamika ulimwenguni kama kitovu cha utalii katika kaunti ya Kilifi unapambana na tatizo sugu la ongezeko la matumizi ya dawa za kulevya na mihadarati miongoni mwa vijana wake. Kando na fukwe safi za mchanga mweupe, kunayo jamii inayopambana na uraibu wa mihadarati haswa heroin.
Fatma Lali Athman, mama wa watoto watano, ni mraibu wa dawa za kulevya anaendelea kurekebika chini ya mradi wa Omar huko Malindi. Alianza kutumia dawa za kulevya kutokana na shinikizo la rika na umaskini, uamuzi ambao ulimsukuma katika maisha ya kusikitisha biashara ya ngono ili kufadhili dozi yake ya kila siku ya heroin.
Ija nyumbani huku kama nimekosa pesa mimi naiba, ikaendelea basi mimi mpaka hapo nyumbani kama maisha yangu tena si mazuri, ikabidi mimi nifukuzwe na familia. Nimeenda rehab karibu mara 8 mimi, lakini mara ya 9 ndo nikaja nikafaulu.
Kulingana na Abubakar Famau Muhammad, msimamizi wa mradi wa Omar huko Malindi, kaunti ya Kilifi imezama katika uraibu wa dawa za kulevya, huku maambukizi ya kifua kikuu na ukimwi yakiongezeka miongoni mwa vijana.
Sisi huwa tuna kama The Omari Project tunakwenda kule mashinani na tunapeleka habari ya kuhusiana na afya, namna gani wale watumiaji mihadarati na wadungaji wataweza kujinasua katika kujitoa, na ama kama wanaendelea kujidunga wasiambukizane virusi vya ukimwi, homa ya ini, hepatitis na TB na magonjwa mengine.
Fatma anautaja mradi wa Omar kama uliotumwa na Mungu, lakini anasisitiza kuwa shirika hilo halina uwezo wa kusaidia idadi inayoongezeka ya waraibu huko Malindi kutokana na rasilimali chache.
Lakini Omari haina uwezo. Twasikitika. Omari kama ikikosa fund, sisi hatuna kitu. Sisi ni wanawake, kuna na vijana wetu tumeathiriwa na madawa kulevya. Twasikia uchungu kwenye hii dunia.
Babshe Omar mwenye umri wa miaka 46 anaelezea historia yake ya maumivu na ukombozi kutoka lindi la mihadarati.
Rehab naenda mara mbili rehab, lakini sikufaulu vile vile, kulingana bado ilikuwa sijaamua. Katika kukaa kwangu nikaamua tena kuja kufuata Omari ili sasa mali nimechoka sasa, nimeshahit bottom, maana nishapigwa sana na mob justice. Isitoshe pia nikishikwa nikaenda pale Omari pia inakuja na kitengo chao cha paralegal, nakuja nasaidia, natoka na probation. Nikaona hakuna njia isipokuwa ni kuamua mimi kuacha hii utumiaji.
Ni wakati huo wa kifungo cha miaka 3 ambapo alitambulishwa kwenye mradi wa Omari.
Naomba vijana wenzangu wawe makini, kwa sababu kuingilia ni rahisi sana, lakini sasa kutoka ndio shida. Kwa hivyo natoa nasaha kwa vijana wenzangu na community kwa jumla. Pia kama inawezekana pia mashirika pia sawa, wafanye kama nini youths waende maskuli, tuweze kunini kutangaza skuli, kuelezea jinsi gani vijana wenzetu pia wanaweza kujinasua na kulingana na utumiaji wa madawa kulevya.
Mradi wa Omari, shirika la kijamii lililoanzishwa mwaka 1995, limejitolea kubadilisha maisha ya watumiaji wa heroini na watu wengine walio katika mazingira magumu kwa kutumia mbinu jumuishi, matibabu mbalimbali, urekebishaji na ufuatiliaji wa kijamii ili kutoa usaidizi wa kudumu. Michael Mwandiga, Kurunzi Mashinani.